Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu kama timu yetu ya Tanzania Prisons, vijana wetu pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla tuko katika hali nzuri. Kuelekea katika mchezo wa kesho, sisi kama timu tunatambua kabisa kwamba mechi zilizopita mbili hatukufanya vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani, lakini tunaona ni muda muafaka kwa ajili ya mchezo wa kesho, basi kurekebisha yale yote ya msingi ambayo tumeyafanya, na tunaamini kabisa kwamba hizi ni mbio za timu 16. Katikati ya mbio tumeanguka, maanake tumeamka. Mwisho wa siku tunaendelea na mbio, tunaamini kabisa kwamba tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho. Tuseme tu kwamba tumejiandaa vizuri sisi kama walimu kupitia mwalimu wetu mkuu Patrick Odhiambo. Vijana wetu wako vizuri na tumejaribu kurekebisha makosa mawili matatu, hasa sehemu ya ulinzi yaliyojitokezea katika mechi iliyopita, lakini kikubwa tunaona kama vile kila mtu, kila mchezaji yuko makini katika mchezo wa kesho, kwa ajili ya mchezo wa kesho kuona kwamba tunapata matokeo mazuri. Tunacheza na timu ya Mtibwa, tunacheza na timu ya Kagera Sugar. Kagera Sugar ni timu nzuri kama unavyojua. Ukiangalia mechi yao ya mwisho dhidi ya Mbeya City walicheza vizuri, walikuwa na kasi, walikuwa na spidi sana katika ile mchezo. Tumwangalia na sisi pamoja na uzuri wao ambao wanao, tunaona kabisa kwamba wana mapungufu sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo na sisi tumezifanyia kazi kuona kwamba katika mchezo wa kesho tunafanya vizuri. Kikubwa tumeandaa game plan yetu, mikakati yetu kuona kwamba tunafanya vizuri katika mchezo wa kesho na mwisho wa siku kuwafurahisha wapenzi wetu wa soka katika jiji la Mbeya kuona kwamba timu yao inapata matokeo mazuri ya katika. Kwambie tu kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba sehemu ya ulinzi kulikuwa na makosa mawili matatu ambayo yalipelekea sisi tufanye makosa, maana yake tulifanya makosa wakatuhukumu, lakini kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba tumejaribu kurekebisha hizi siku mbili tatu ambazo tumezipata katika uwanja wa mazoezi, tumeona kama kuna kitu kinakuja. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tunajiaminisha kwamba katika mchezo wa kesho basi makosa yatapungua zaidi na mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri. Katika mchezo wa kesho wachezaji ambao wanaweza kukosekana ni Hussein Abel, golikipa wetu, ambaye yeye amefiwa na mama mlezi alikuwa anamlea na hatuwezi kuwa naye, lakini mchezaji mwingine ni Samson Mwaituka, yeye bado ana tatizo la goti linamsumbua, kwa naye ni mmoja wa wachezaji ambao hatutakuwa nao, lakini otherwise wengine wote ambao wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho kuitumikia timu yao, kuona kwamba inafanya vizuri na kuhakikisha kwamba itapata pointi 3 katika mchezo wa kesho.